Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Fahyma, lakini vile vile tuko na anko wake ambaye ni Paula.
Yep. Okay. Paula Majani. Ndio nasema P Funk Majani. Paula mtoto wa Majani.
Paula mtoto wa Majani.
Sawa sawa.
Sasa bado sakata linaendelea baada ya huyu Paula kuonekana design kama sasa hivi anautumia wimbo wa Zuchu kumpiga vijembe bwana mke mwenzake au tunaweza tukasema ex wa bwana wake ambaye ni Fahyma au Rayvanny.
Yep. Mke mkubwa. Fahyma. Sawa sawa.
Unaona bwana, kama ambavyo tunafahamu kwamba huu wimbo wa Nyumba Ndogo kutoka kwake Zuchu design kama watu wengi watu wengi wanaoutumia ni wale wanawake ambao wameolewa mke wa pili,
Nyumba ndogo. Yaani kama jina la wimbo Nyumba Ndogo.
kama jina la wimbo Nyumba Ndogo.
Okay.
Sasa hapa bwana, kitu ambacho kaweza kukiposti Juma Lokole ni ameenda kwenye status ya Paula ya kule kwenye Insta story, alafu akakuta bwana huyu Paula kaposti wimbo wa Zuchu, anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, ukiwenza unanifaa.
Ya mtoto Paula. Yep. Sawa sawa. Unanifaa.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, ukiwenza unanifaa. Anasema na siku hizi ni kushia mabwana tu, wewe na mimi nikienda mwezini kwako mme wangu anakaa.
Hatari sana. Kama nikiingia mwezini,
Kwako mme anakaa.
maana mimi tena na kwa muda nakuwa sifai. Kwa hiyo inabidi aje kwako. Mambo ni kusaidiana.
Hebu tumsikilize hapo kwanza. Watu hao wana vituko, ila kwa kweli hii dunia ina kasi.
Hatari sana. Ni Zuchu kama Zuchu kama Zuchu.
Zuchu anasema hivi.
Mie nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako Bwana anakaa, mambo kusaidiana.
Mambo mazito sana.
Mambo
Mambo ya kusaidiana.
kusaidiana.
Mimi nikiwa hivi kwangu haiwezekani, ila kwako anafaa. Kwa hiyo inabidi mambo kusaidiana. Kwa hiyo Paula naye kaamua kazi.
Yeah, Paula.
Paula kumbe naye ni Mswahili.
Paula namuona mbali.
Paula naye kumbe ni Mswahili Swahili eh?
Sana.
Mbona mtoto mdogo anataka anapenda ligi eh? Acha ligi ndogo. Ligi ndogo zitakusumbua sana mtoto.
Anasema siku hizi ni mambo ya kushia mabwana tu. Sasa Juma Lokole bwana akaja akaandika kwamba kutoka katika Insta story ya Uncle Paula, alafu akacheka.
Kwamba Insta story ya Uncle Paula haya ndo yaliyoko huko. Mambo mazito sana.
Anasema kwamba napenda haya mambo mimi. Sasa Kijeba anataka peke yake, kaiumba yeye ile chururu. Umeelewa huyo?
Kijeba.
Kama kwamba sasa Kijeba anataka ya peke yake, kaiumba yeye ile chururu, cha peke yako kaburi. Subiri siku yako ikifika, wala upati wa kukusumbua. Anasema mradi upo hai, basi jiandae kubanana na walimwengu. Anasema Kijeba upo, nasikia waishi na Karumanzila, nikwambie tu anakumalizia pesa zako, bora urudishe duka.
Okay.
Anasema anasikia unaishi na Karumanzila, na nikwambie tu anakumalizia pesa zako, bora urudishe duka. Hapa bwana Juma Lokole ameandika kwa mafumbo, lakini tunafahamu Kijeba ni Harmonize.
Huwa anamuita Kijeba.
Anamuita Kijeba. Sasa hapa anasema kwamba sasa Kijeba anataka peke yake, kwani kaiumba yeye ile chururu. Maana yake alikuwa anataka Paula.
Nani Paula. Okay.
Unaona? Sasa Rayvanny baada ya kuingia pale pia akamweka ndani.
Kwa na kona wanaume Juma Lokole anaruhusu mwanamke mmoja na wanaume wawili.
Weka.
Hapo ndo parefu hapo.
Au ana maana gani? Anasema cha peke yako subiri kaburi ya kwamba subiri kaburi siku yako ikifika wala hamna wa kukusumbua. Alafu akasema kwamba nasikia sasa hivi unaishi na Karumanzila. Mwambie nikwambie tu anakumalizia pesa. Sasa nasikia yuko kwa Nicole.
Nasikia hizo zinasemekana hivyo. Kwa hiyo manake Kijeba ambaye yuko alikuwa anazuia wenzake wasipate matunda.
Sasa hapa Juma Lokole akasema kwamba yote haya akayataka Zuchu. Huyu hapa anasema kwamba na ninasema majuto ni mjukuu. Si tuko hapa hapa.
Nani sio tena anaambiwa haya maneno? Okay, Paula.
Huyu nani Paula?
Okay.
Anasema majuto sisi tuko
Mjukuu, tunakupa muda tu, ipo siku utalia na kusaga meno.
Sasa kwamba tena ni mjukuu haswa hawa hawa wanaoshangilia kesho watakuwa kwamba kesho hawatakuwa naye dada wa watu.
Sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba tupo hapa kabisa, kwa sasa kwamba tena baby tunasubiri huku twala popcorn. Umesema kwamba baby yes, unajua tena watu kwamba what goes around comes around. Anasema yeye ngoja subiri, kwamba yeye mwacha asubirie, yataendelea kumkuta kitu.
Acha enjoy. Kwa hiyo yeye lakini Zuchu ni kama rafiki yake na akaposti wimbo kama vile kumsupport. Ndio ile ilikuwa nasema jana kwamba sasa hivi Queen Darleen ule wimbo akiposti watu wanajua kama vile ni kichambo fulani, lakini anamsupport kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba maisha haya ya drama bwana yanaishaga. Kwa sasa kwamba tusubiri vina muda basi. Kwa sasa kwamba kwa kweli kwanza havinaga muda hivi vitu. Kwa sasa kwamba Fahyma hana time, ye yuko bize na kutafuta pesa. Kazi kwake huyo mdangaji chipukizi, mgeni wa mapenzi.
Kwamba yeye mhusika hana hata habari na wewe.
Kwani kipindi Paula nani Fahyma alikuwa anasema kwamba mimi kwangu Rayvanny hawezi kuniacha. Sasa alikuwa pia naye ni mgeni wa mpenzi kwa sababu hakujifikiria kesho.
Kwa hiyo, yaani unajua ile mtu kujiachia sometimes unafaa tu kwenye mapenzi. Wewe kwa moment hiyo kama upo na mpenzi wako jiachie tu. Usitake kujibana eti kwa sababu eti kuna kesho tutaachana tutaaibika. Hiyo sio poa. Wewe mapenzi yanakuwaga hata hawezi hata akanoga.
Ukiishi hivyo alafu mapenzi kweli yanaachana.
Yaani hutofurahia hata mapenzi. Yaani huwezi kufurahia. Kwa hiyo inabidi ujiachie full kabisa, kama mimi na mpenzi wangu tunapendana hivi na vile, tutafanya hiki na hiki na hiki. Andika chochote unachojisikia, wewe ndio kila kitu. Sio ni mtu mwingine wa kunitenganisha mimi na wewe. Andika yote. Alafu mwisho tukija kuachwa, sema mimi nilifanya kazi yangu, kipindi nipo kwenye mahusiano niliplay part yangu nikamaliza, lakini tuliachana.
Kwamba mwenzangu manake sasa hapo nabaki kusema kwamba mwenzangu ndo akuwa.
Hakutaka kuendelea na mimi, lakini mimi kiukweli nilijitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, na ndo hivyo. Sometimes pia hiyo ni kama vile CV, kwa sababu unaweza kupata mwanaume mwingine sema huyu mwanamke yuko akipenda anapenda kwa na anasifia.
Ya, kwa sababu unapokuwa unampenda hivyo mtu kuna mwingine anaangalia.
Yuko vizuri. Anatamani sema dai sema maneno nilikuwa naambiwa mimi, haya maneno ningekuwa nafanywa mimi, hivi tena ningekuwa nafanywa mimi. Kwa hiyo unajikuta unajiongezea CV wewe kwenye mahusiano, hata kama ukija mtu unaachika, basi unakuwa ni vyepesi sana kupata mwanaume tena ambaye ni mwanaume lijali.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Fahyma ndio mdangaji haswa, tena asokuwa na akili. Alibadili dini kwa ajili ya hawala, leo kaachwa kiko wapi?
Haya bwana. Kama alibadili hadi dini. Yes, alikuwa anampenda mwanaume kwa kipindi hicho. Yaani kasha mwanaume huenda kadi kumwaminisha tunataka tufunge ndoa. Sasa mimi siwezi nikabadili dini, si nikawa labda yeye alisema kwamba labda Rayvanny amwambia siwezi nikabadili kwenda kwenye Uislamu. Kwa hiyo inabidi ubadili kutoka kwenye Uislamu uje kwenye naposalimia tufunge ndoa. Ndio maana alifanya hivyo kwa heshima ya kumheshimu mume wake, kwa kuheshimu mume wake na mahusiano yake.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.